Umevunja kazi. Tumesema Ayatul Kursi ngapi? Suratul Falaq 115, Suratul Nas 114. Katika Suratul Baqara aya ya 4, Suratul Baqara aya ya 4, sawa. Kisha aya sura hiyo ya Baqara aya ya 201, Suratul Baqara aya ya 201. Katika hiyo hiyo Suratul Baqara aya ya 285 na aya ya 286. Elewana? Aya ya 285, umeelewana? Na aya ya 200 na ngapi? 86. Umeelewa? Ambayo ndio aya ya mwisho. Tayari yale maji umesomea. Umeelewana? Somea Ayatul Kursi, alafu nini? Suratul Falaq 113, Suratul Nas 114 kwenye yale maji, na aya ya 4 kwenye Suratul Baqara aya ya 201, 285 na 286. Tayari umeshasomea yale, umeshasomea. Chukua majani ya mkunazi ya twange twange, majani ya mkunazi kiasi tu, twange twange hivi. Majani yale yaweke kwenye hayo maji, yale majani yatie sasa kwenye maji yale, changanya kwenye yale maji. Ukishamaliza basi oga ukiamka asubuhi na unapotaka kulala, maji yale oga asubuhi ukiamka, yatumie. Hata kama umeoga kwa sabuni sawa, lakini yale yawe ya mwisho mwisho, sio? Changanya na maji mengine pale, oga asubuhi unapoamka na pale unapotaka ukalale. Kisha huyo mama kama ni huyo baba, peleka hiyo kazi hiyo utafanya kwa muda wa siku ngapi? Siku tatu. Asubuhi unapoamka na unapotaka kulala, asubuhi unapoamka na unapotaka kulala, asubuhi unapoamka na unapotaka kulala, kwa siku ngapi? Kisha huyo mtu mwambie baada ya hiyo siku tatu au siku hizo akuletee taarifa. Utakuwa mtu huyo kwa idhini ya Allah atakuwa tayari ameingia katika hali yake ya kawaida. Unanielewa? Unaelewa? Sasa kweli fanya, nenda kafanya, alafu utaona hatari yake. Anayetaka sheitani aendelee kuwa naye, haya. Tumeelewana?